Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin alladhi arsalahu Allahu min awsati al-arabi daran wa a'rabihim ahsaban al-qa'il wa utitu jawami'a al-kalim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahu al-qailu fi ad-difa'i an kitabihi wa nabiyyihi sallallahu alayhi wasallam. Wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wal qa'il walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu lawla fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabiy qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa walladhina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa 'alayhim 'ama ulaika yunadawna min makanin ba'id. Wal qa'il wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Wal qa'il وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. والقائل قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. والقائل كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. والقائل إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وبعد، أيها الناس، enyi watu, ikiwa tumekutana tena katika fi almajlis الرابع بإذن الله الكريم المنان الملك الغلاب, tukiendelea na mfululizo wa darasa zetu za lugha ya Kiarabu, na leo biidhnihi alkarim almannan tumo ndani ya an-nuqtatu thalitha fi hadha almajlis arrabi', nukta ya tatu katika hiki kikao cha nne. Nukta ya tatu leo, baada ya kuimaliza nukta ya kwanza na nukta ya pili, naingia nukta ya tatu ikisema limadha indarasat al-lughatu al-arabiyya au kadat an tandaris wa limadha nadrus. Limadha indarasat al-lughatu al-arabiyya, kwa nini imefutika lugha ya Kiarabu, au kadat an tandarisa, au imekaribia kufutika. Walimadha nadrus ay al-lughata al-arabiyya, na kwa nini tunaisoma lugha ya Kiarabu. Hapa kuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini nitazungumza kwa ikhtisar kuonyesha kwamba uhalisia wa lugha ya Kiarabu katika baadhi ya maeneo na baadhi ya miji, sehemu nyingi imefutika au imekaribia kufutika, na watu wakajizoesha kuzungumza lugha nyingine na wakaona kwamba kuzungumza lugha hizo ndio maendeleo, na hali ya kuwa bado wao ni Waislamu na wanahitajia kuzijua ibada zao zinazofungamana na dini yao. Walihadha yaqulu Sheikhul Islam, ndio maana anasema Sheikhul Islam Abul Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Fatawa juzu ya kwanza ukurasa wa 468 akisema kwamba wa amma i'tiyadu al-khitab bighairi al-lughati al-arabiyyati allati hiya shi'aru al-islam wa lughatu al-Qur'ani hatta yasira dhalika 'adatan lil-misri wa ahlihi أو لأهل الدار للرجل مع صاحبه أو لأهل السوق أو للأمراء أو لأهل الديوان أو لأهل الفقه فلا ريب أن هذا مكروه فإنه من التشبه بالأعاجم وهو مكروه فإن هذا فلا ريب أن هذا مكروه فإنه من التشبه بالأعاجم وهو مكروه. Sikiliza maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, alafu ujiangalie wewe na lugha hii ya Kiarabu uko nayo umbali gani na masafa kiasi gani. Asema wa amma i'tiyadu al-khitab, ama kujizoesha kuzungumza.
Bighairi lughati alarabiyya, kwa lugha nyingine isiyokuwa ya Kiarabu. Kwa mtu anapenda sana kuongea lugha nyingine, alati, lugha ambayo hiya shi'aru alislam, lugha ya Kiarabu ndio nembo ya Uislamu, wa lughatul Quran, na ndio lugha ya Quran, hatta yasira dhalika adatan lilmisri, mpaka ikawa na kugeuka hilo ndio ada kwenye mji wa ahlihi, na watu wake, au li ahli dar, au kwa watu wa mji, lirajuli ma'a sahibihi, mtu pamoja na rafiki yake, au li ahli suq, au kwa watu wa masokoni, au lil umara, au kwa watawala au wafalme au viongozi, au li ahli diwan, au li ahli alfiqhi, ima kwa ahli diwan, watu wa diwan au watu wa fiqhi. Fala raiba anna hadha makruhun, hakuna budi kwamba hili jambo ni jambo la karaha, kwa watu wanajizoesha kuongea lugha nyingine isiyokuwa lugha ya Kiarabu mitaani, masokoni, nyumbani, pamoja na sehemu nyingine, na viongozi wakawa wanaongea lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Hilo jambo ni karaha. Fa innahu min at-tashabbuh bil a'ajim, kuzungumza lugha hiyo isiyokuwa ya Kiarabu huko ni kujifananisha na Waajemi, wa huwa makruh, nalo ni jambo lenye kuchukiza. Na kuonyesha kwamba hii lugha imehamwa pia, Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmu'ul Fatawa juzuu ya kwanza ukurasa wa 469 anasema sarat al-arabiyyatu mahjuratan 'inda kathiri, imegeuka lugha ya Kiarabu ni yenye kuhamwa kwa watu wengi. Hatusemi kwa watu wote, kwa watu wengi. Sarat al-arabiyyatu mahjuratan 'inda kathirin, imegeuka lugha ya Kiarabu kuwa ni yenye kuhamwa kwa watu wengi. Wala raiba anna hadha makruhun, hapana budi, hapana shaka, la raib ay la ghar, la gharwa, hakuna shaka anna hadha makruhun, haika jambo hili ni jambo la karaha. Innama tariqu alhasanu, haika njia iliyokuwa nzuri, i'tiyadu alkhitabi bil arabiyya, ni kujizoesha kuzungumza Kiarabu, hata yatalaqanaha as-sigharu fil makatib, mpaka wakawa wale watoto wadogo wanaitamka katika mashule, kwa maana fil makatib, katika madaris, wa fi dur, na katika majumba. Fayadhharu shi'aru alislam, ikawa nembo ya Uislamu inadhihiri, wa ahlihi, na nembo ya watu wake, watu wa Uislamu inadhihiri. Wa yakunu dhalika ashala ala ahli alislami fi fiqhi maani alkitabi was sunna, na ikiwa hali ndio hiyo, linakuwa hilo ni jambo jepesi mno kwa wale wenye Uislamu kufahamu maana za Qur'an, kufahamu maana za hadithi, wa kalami salafi, na kuyafahamu maana wanayokusudia masalafi, maneno waliyozungumza wema waliotangulia as-sahabatu al-kiram ridwanullahi alayhim. Kunakuwa na wepesi kuweza kuyajua kwa kule watu kujizoesha kuzungumza lugha ya Kiarabu, kufuata lugha ya Kiarabu, watoto wakalakinishwa na kufahamishwa na kukaririshwa na kurudishwa rudishwa kwenye kuzungumza Kiarabu, na pale wanapokosewa wakaadabishwa, basi hilo litawawia wepesi katika kufahamu maneno ya Allah, kufahamu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kufahamu maneno ya wema waliotangulia. Bikhilafi man i'tada lughatan thumma arada an yantaqila ila ukhra, kwa tofauti na yule ambaye amejizoesha lugha nyingine kisha akataka ahamie kwenye lugha nyingine, fa innahu yas'ubu, hakika yake hilo litamuia uzito, litakuwa ni gumu kwake. Wa'lam, natambua wewe, jua, anna i'tiyada lughati yu'athiru fil aqli, hakika kujizoesha kuzungumza lugha kuna athiri katika akili. Lugha ya Kiarabu mtu akijizoesha kuizungumza kuna athiri katika akili, wal khuluqi, na tabia. Kwa maana nyingine, ukigeuza upande mwingine kwamba ukijizoesha kuzungumza lugha fulani, akili itafuata lugha hiyo, lakini pia tabia zitafuata lugha hiyo, na mambo ya utamaduni yatafuata lugha hiyo, kama tulivyokuwa hivi sasa. Kwa vile watu wanajizoesha kwa kuzungumza lugha nyingine, pengine lugha za kimagharibi, kwa hiyo ikawa akili zao ni kama akili za kimagharibi na tabia zao zikawa ni tabia za kimagharibi. Hata ukikaa nao ile mandhari yao ni mandhari ya kimagharibi. Lakini atajizoesha kuongea Kiarabu, na ni hivyo hivyo kwamba kutamuathiri katika akili yake, lakini pia kutamuathiri katika tabia yake, lakini pia kutaathiri katika dini, athari kubwa sana, kama anavyosema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, wa'lam anna i'tiyada al-lughati yu'athiru fi al-aqli wal-khuluqi wad-dini ta'thiran qawiyan bayyina, kuna athiri katika akili na tabia kadhalika na dini, taathira iliyokuwa ya nguvu na taathira iliyokuwa ya wazi. Wa yu'athiru aidan fi mushabahati sadri hadhihi al-umma, na kuna athiri sana pia, kuna athiri pia katika kufanana na wale wa mwanzo waliotangulia katika umma huu, minas sahabati watabi'in, katika masahaba na wale tabi'in waliowafuatia masahaba na kuwaandama wao. Wa mushabahatihim tazidu al-aqla, Na wa mushabahatuhum tazidu al-aqla, lakini kuwafanana na masahaba, kujifananisha na masahaba, kujifananisha na tabi'in, akili huwa inazidi, kwa maana kunazidisha akili. Wa dini tazidu al-aqla wad-dina wal-khuluqa, kunazidisha akili na dini kadhalika na tabia. Wa aidan, na pia fa inna nafsa al-lughati al-arabiyyati min ad-din, hakika dhati ya lugha ya Kiarabu ni katika dini. Wa ma'rifataha fardhun wajibu, na kuijua lugha ya Kiarabu ni faradhi ya lazima. Fa inna fahama al-kitabi was-sunnati fardhun, hakika kufahamu kitabu na sunna ni faradh. Wala yufhamu illa bifahmi al-lughati al-arabiyya, kitab Quran haitafahamika, sunna hadithi za mtume sahihi hazitafahamika illa bifahmi al-lughati al-arabiyya, isipokuwa kwa kufahamu lugha ya Kiarabu. Wama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, wama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun, na lolote ambalo haliwezi kutimia, yani jambo lolote ambalo wajibu hautimii ila kwa jambo hilo, basi jambo hilo litakuwa ni wajib. Thumma minha ma huwa wajibun ala al-a'yan wa minha ma huwa wajibun ala al-kifaya. Lakini wajibu umegawanyika, kuna wajibu ule ambao wa dhati kwa kila mmoja, lakini kuna wajibu wa kutoshelezeana, akiufanya mmoja basi wengine wametoshelezeka na kuendelea. Maneno yako mengi katika hili kuhusiana na lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo inaathiri kwa kiasi kikubwa watu, kila wanavyozidi kuwa nayo mbali lugha ya Kiarabu, basi akili yao inazidi kudumaa na tabia zao zinazidi kudumaa, na zitaiga tabia zao zitakuwa ni tabia za watu wengine, bali zitaathiri hilo mpaka ndani ya dini. Hata ule utaratibu wa dini yao unakuwa ni utaratibu sio dini, itakuwa ina mseto ndani yake, umeingia na Uajemi na umagharibi, kama dini yetu ya leo tuliyokuwa nayo kwa asilimia nyingi, kwa asilimia kubwa. Na watu wamekuwa ni wagumu kuelewa kwa sababu lugha ya Kiarabu wameitupilia mbali, hawataki kuisoma. Lugha ya Kiarabu imehamwa, lugha ya Kiarabu imefutika au inakaribia kufutika, bali katika baadhi ya maeneo na miji imefutika kabisa, wala haitambuliki, wala ile harufu yake haiko. Haya ni maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Na ndio maana katika maneno yake mengine katika Majmuu al-Fatawa juzuu ya 22 32 ukurasa wa 252 anasema wa ma'lumun anna ta'allum al-arabiyya wa ta'limu al-arabiyya fardhun ala al-kifaya, na inatambulika kuwa kujifundisha lugha ya Kiarabu na kufundisha lugha ya Kiarabu ni faradhi ya kutoshelezeana. Wakana salafu yuadibuna auladahum ala al-lahni, na walikuwa wema waliotangulia wakiwaadabisha na kuwapa adabu watoto wao pale wanapokosea lugha yao ya Kiarabu. Fanahnu ma'muruna amra ijabin au amra istihbabin, na sisi tumenye kuamrishwa amri ya kuwajibisha au amri ya kupendezeshwa ya sunna, an nahfadha alqanuna alarabiyya, tuhifadhi kanuni ya Kiarabu, tuhifadhi grama, tuchunge lugha ya Kiarabu. Ndio maana tunatakiwa tupatilize maneno ya lugha ya Kiarabu, tupatilize kanuni na grama iliyokuja kwenye lugha ya Kiarabu, ili kile tunachokizungumza na kile tunachokilingania kwenye dini ya Allah tabaraka wa taala kiwe ni kitu kilichokuwa mustaqim, kimenyoka. Kwa sababu wanasema kaifa yastaqimu dhillu waluudu awaju, vipi kivuli kitanyoka na hali ya kuwa ule mti umepinda? Mti wenyewe umepinda, vipi kivuli chake kitanyoka? Sasa wewe mlinganizi, wewe mwalimu, na wewe unayezungumza, unayetoa kalima, unayetoa nasaha, unatoa da'wa, unaelimisha umma, basi cha kwanza cha msingi kuifahamu Qur'ani kwa matini yake vizuri, isomwe sawa sawa. Lakini pia kitu cha pili ni kuijua lugha ya Kiarabu vizuri, kujua irabu yake, kujua maana zake na kujua ni kitu gani kinapasa. Na tukisema lugha ya Kiarabu ni pana, imegawanyika katika makundi mengi kama tutavyokuja kuona mgawanyiko wa lugha ya Kiarabu, lakini pia tutakuja kuona namna gani jinsi ya elimu zilivyokuwa nyingi katika lugha hii ya Kiarabu, kwamba si namna moja. Haya ni maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Na tutapokuja kuzungumza wanawachuoni wanazungumzaje kuhusiana lugha ya Kiarabu, maneno haya haya yatajikariri tena na mengine na mengine. Tumeyaleta haya kutokana na kwamba uhalisia kwamba ukiyachukua maneno haya na ukilinganisha hivi leo kwamba kweli lugha ya Kiarabu imekaribia kuwa ni yenye kufutika, kuwa ni lugha ambayo haipo. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khaira.